Hello, hello, ladies and gentlemen. Mumeshindaje? Najua tu roho siko juujuu, yasafanyika, yasatendeka mpaka mahali yamefika. Lakini hapa kuna kitu ambacho ningetaka tuangalie mimi pamoja na wewe, na tuweza kusema ukweli mahali hupo, ili at least mambo yakawa yametengenezwa kote kote, ili kila mtu akawa ameridhika na mambo yakawa sawa. My people, mission iko sawa. There is nothing we are complaining about the mission, and we believe everything will be right. Team Senior Dave tunamuona, hata niliwaambia tu asubuhi, hey, soon and very soon we are going to see Senior Dave. He's here now. Lakini kuna kitu hapa mimi ninakiona and I feel there is something which is here. Na hapo najaribu kumwangalia huyu msichana Purity, Linet, whichever name you will call that lady, manake alisema yeye ni Purity, alisema yeye ni Linet, all in all. Mimi najaribu kumwangalia that lady vizuri tena kwa undani. There is trouble that is loading. Trouble is loading. Shida inakuja. Na kama timu Senior Dave haitaweza kuaddress that problem na mapema, the earlier the better, things will be more worse. Things will be worse. Manake pia hata DCI Fred mwenyewe anajua OCS ni mtu mwenye ako na akili na ni mtu mwenye anafanya mambo yake akiwa amejipanga. Hilo anajua. Hata yeye ameshasema, alikuwa ameshasema hapo awali, OCS si mtu wa kuendea hivi hivi. Ni mtu mwenye anapiga mahesabu yake na anajua kile ambacho anakitarget. Kuna mahali hapo timu Senior Dave wamekosea. Chapo kama wako na njia yenye wanaenda kumlinda that lady, they are okay. Manake mimi that is what I wanted, naona mambo iko salama, mimi nashukuru Mungu. Na mimi nataka huyu OCS apiwe, bado hajapiwa. Bado hajapiwa. Hiyo ni kionjo. Hiyo ni kionjo bado. Bado kipigo. Kama ni kupiwa atapiwa sawa sawa. Lakini ile kitu ambacho nilikuwa nataka tuzungumzie hapa na tuangalie kwa undani is the security of this lady. Na kama this lady atakaa mbali na OCS baada ya haya ama atarudi wakae na OCS kimoja. Hiyo kuna venye naliona. Ukimwangalia huyo msichana hapa amesimama, amedugua mpaka machozi yamemtoka. Machozi hivi kama utaangalia, angalia hiyo picha vizuri, mpaka machozi imemtoka. Akimulilia nani? OCS. Yaani kuna venye amefeel vile alikuwa anatarajia mambo yataenda, hayataenda hivyo. Labda hakutarajia kama mtu atapiwa. You know, sometimes these ladies wanakuanga na huruma sana. These ladies si kama mwanaume, ni mtu mwenye utakuja hapa utandike mtu mbele yake upate amefeel uchungu imemuingia. Mpaka nimeona akilia na mtu mwenye amepiwa mpaka amsikize uchungu ni OCS. Mwenye ameambiwa ni gaidi. Itakuwa the same case kama vile Chorea. Chorea alitumiwa yule msichana sijui Cecilia. Akaenda akamtrack vizuri, akamlete ikawa imeisha. But later on kumbe Senior Dave alikuwa ameshatafutia Chorea a girlfriend. Until now wako pamoja, Chorea na Cecilia wako kitu moja. So my worry is huyu msichana ataendelea kukaa vipi? Anaweza akaenda tena akasaidi wakaendelea maisha na OCS ama itakuwaje? I'm wondering kama hataenda kabisa kuungana na yeye, how is the security of this lady?
Hapo sasa ndio kuna kisungumkuti. Manake the lady amefanya kazi yake perfect. Perfect. By the way, amecheza mpira wake sawa. Amemrete, funga mlango, amerudisha tu mlango. Akichua the deal is on. Hata mkiangalia hata lady hakuwa hata ametoa manguo. But the OCS alikuwa amerusha manguo yote kando, pa pa pa. Ready for the match. Ready for the match. Lakini the match imemuondoka mdomoni, pyu. Imetoka. Na mimi hata nilikuwa nimeangalia nikasema, oh, haya mambo yameingiliana sawa sawa. Wale watu hata mimi venye ninaona tu my view, timu Senior Dave wasinge mcongratulate the lady hapo. Wangemwambia wacha tuende to BF in a way that utaonekana kama hatukujui. Hata watajaribu kumharass tu, lakini si wao ndio wanajua the deal chenye wameongea. Wewe nawe unakuja kulala na ili mzee sijui nini nini nini, wamharass hapo hivyo. OCS hangejua kama walimtuma. Hata wangemwambia tumekufuatilia, tulikuwa tunakuona venye mlikuwa kwa hoteli, ndio tumekufuatilia njiani venye umekuja. That lady was to be innocent. Na vile yule msichana alimwambia mimi hawa siwajui. That lady was very okay. Lakini timu Senior Dave ikasema, oh, the lady, thank you. Asante sana kwa ile kazi nzuri ambayo umefanya. Malipo iko. That is how wamemwambia. Yaani kumwambia OCS, huyu msichana tulikutumia sisi. Mpaka OCS na yeye aka imitate the same words. Akasema haya sawa, hata huyu msichana wenu mwenye mulinitumia. Kumaanisha hata OCS alijua it was a trap. Sasa mimi hapo ndio maswali yangu yanakujia. How about the security of this lady? Manake ni kesi ameachwa tu hivyo. Yes, nyinyi mtamulipa vile mlikuwa mmeelewana, alafu mumuache hapo hivyo. Utapata tena amepata shida zingine zenye hakutarajia. Ama unajua hapa sasa mambo ni mawili. It's either OCS arudi kumwandama huyo msichana, ama kama OCS atakuwa amechukuliwa, labda kuna watu wake hapo hivyo hivyo, anaweza akawasiliana na wao in any way yenye ataweza, ili waweze kutafuta that lady. And that lady will be on problem. Atakuwa kwa shida for sure. Ataumia. Ama kama hatafanya hivyo, mimi ninaona huyu msichana anaweza akarudi akaungana na OCS. Wakawa kitu moja. Manake ni kama hata yale maneno yenye walikuwa wanaambiana hapo na kupenda nafanya sijui nini, yalikuwa already yamemuingia already. That is why msichana amesimama mpaka ame shed the tears. But kama ni kazi yeye amefanya vizuri. That is why I'm calling upon team Senior Dave to make sure that the security of this lady imeangaliliwa vizuri. Asije akabaki hapa, akawa amebaki kwa mataa, akawa amebaki on problem, akawa bado siku mbili tatu hivi ama wiki moja iishe, mpate msichana ametoka all the way from Lamu, ama mamake ametoka mahali ametoka, amekuja kuripoti tena kwa studio. Oh, niliona msichana wangu kwa TV, mlimfanyia hivi na hivi, sasa hakuna, msichana wangu imepotea. Tena it will be problem on top of another problem. But the case of OCS, yeye tandika. OCS atandikwi. Mimi hata nataka kuona OCS ameisha, nimtungie wimbo wa matanga. Rest in pieces. By the way, manake kama kuna mtu ambaye alikuwa anasikia hasira zaidi na kile ambacho OCS amefanya, ni mmoja wao.
Kumchukua mtu umweke sijui wapi, umemficha tu, watu wanahangaika, mtoto achafanya mtihani shuleni. Kuna watu wamekuja hospitali kwa studio walikuwa wanalipiwa madawa na huyo mtu, they are crying. Si eti Senior Dave ni hawa watu tu wenye wako hapa akina DCI Fred ndio wanamhitaji. Kuna watu niliwaambia siku ingine, watu ambao wanahitaji Senior Dave ni maelfu ya watu who are surviving because Senior Dave is surviving. So wakati OCS anafanya hivyo is messing not only to Senior Dave but to a thousands of people. So kama ni kupiwa OCS, you deserve. Hiyo ni tamu yako. Hiyo ni tamu yako. Isikilize tu pole pole, ikuingie tu pole pole na umeze. That is what you deserve. Pure.